Kama tande tande, alafu nyeusi inakimbia.
Kama hapo alivyoangalia sawa.
Yeye kwenye maji yake ameona vitu kama tande tande, vitu ni vyeusi na vinakimbia. Mpe mwingine maiki.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wewe baba, sogea upande wa kule wewe. Naam.
Mimi kwenye maji yangu nimeona samaki na sahani mbili nyeupe.
Yeye anaona kwenye maji yake samaki na sahani mbili nyeupe. Sasa mbona mnacheka? Hivi mnajua maana hiyo vitu? Wacha nikwambieni. Naomba msikilize sasa. Msicheke, naomba msikilize.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mama.
Nimeona ndani ya maji yangu nyama na samaki,
Ndani ya maji yake ameona nyama na samaki. Mwingine
na kuna mtu anavaa nguo nyekundu.
amemwona mtu mwingine amevaa ndani ya maji yake amevaa nguo nyekundu. Hebu fikiria, ndani ya chupa ya maji unamuona mtu kavaa nguo nyekundu. Ni jambo dogo. Nataka niwafundisheni kitu, msicheke. Mpe maiki mwingine kama amemaliza yule mama. Wewe mama umeona nini?
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam mamangu, umeona nini?
Kwa maji yangu nimeona mtu anavaa kitu cheusi,
Anavaa nini?
vitu vyeusi, alafu mbele yake kuna vitu vyeupe,
Amevaa kitu cheusi. Weka maiki mdomoni.
alafu mbele yake ameshikia vitu vyeupe, alafu anafanya fanya hivi.
Bora sana mama. Mwingine, kuna jingine umeona au ni hiyo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh mamangu.
Naona ile kama nyoka na kama ndege, ile ndege na mashua na nyoka.
Yeye mama ameona ndani ya maji yake nyoka, ameona vitu kama ndege, ameona na mashua. Endelea. Una kingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndani ya maji yangu niliona nyoka inakimbia, nyoka nyeusi.
Ndani ya maji yake ameona nyoka mweusi anakimbia. Mpe mikrofoni mwingine ambaye hajasema chochote.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam mama.
Ndani ya maji yangu nimeona wanaume watatu, mwanamke mmoja, wameshika kama matapiko vile na makamba.
Asante sana. Mpe mwingine. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeona nini mama kwenye maji yako?
Ndani ya maji yangu nimeona mjusi na mende na chura.
Ngamba wanamziba
Ndani ya maji yake yeye amemwona mjusi, mende na chura. Wewe sasa hivi unamuona huyo mjusi na mende? Mbona? Kimetokea nini? Wewe umeona? Simama pale kama umeona.
walioona wanaume waende pale,
Simama pale na maji yako tuambie umeona nini. Mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam mama. Wewe umeona nini?
Mimi ndani ya maji nimeona mnyama fulani hivi una nywele nyeusi na nyeupe na jicho moja.
Ameona ndani ya maji mnyama fulani ana jicho, mnyama mweusi ana jicho moja. Haya, endelea. Mwingine kama maisha tuwape kina baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
watoke ambao wameshasema.
Anayezungumza naomba asogee mbele.
Mimi kwenye maji yangu nimeona vikundi watu watatu.
Umeona?
Watu watatu.
Kwenye maji yake mama amewaona watu watatu,
Na kitu kimoja ambao hivi vimekatika katika vikundi vitatu.
Na nini?
Mafungu matatu.
Ameona mafungu matatu, Haya, mpe mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndani ya maji yangu nimeona watu wawili na shanga.
Ameona watu wawili na Ameona watu wawili na shanga katika maji yake.
Na shanga. Hao watu walikuwa wakicheza cheza, lakini sijabahatika kuwaona sura.
Anaona watu wanacheza lakini hawakuona usoni, na si hatutaki mtu aonekane usoni. Kimuona usoni balaa hiyo. Kama tayari, naomba tuje upande wa kina baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe umeona nini?
Kwenye maji yangu kitu ya kwanza nimeona ni giza giza, tena kidogo nikaona mwangaza iko imefunikwa na kitu iko katikati mwangaza.
Haya, yeye katika maji yake kwanza ameona giza, baadaye akaona mwangaza, kuna kitu kimefunika katika, kama kitu kimefunika mwangaza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Ndani ya maji mimi nimeona mwezi unapita tu unapotea.
Umeona nini?
Mwezi.
Aha. Hebu weka maiki vizuri mdomoni. Mwezi unafanyaje?
Mimi nimeona mwezi ukapita unapotea.
Ameiona mwezi unapotea. Yaani ulikuwa unawaka kisha ukazama, si ndio? Haya, nafikiri inatosha. Shika microphone. Kuna mtu hajasema? Haya, huwa mwisho.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona watu wanne wa maji yangu mimi.
Umeona watu wanne ndani ya maji yako.
Ndani ya maji.
Wanafanya nini?
Wanakaa mafungu matatu.
Wamekaa makundi makundi. Pole sana mama. Arudisha mikrofoni, nataka sasa nitoe tafsiri kwa ufupi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndani ya maji yangu nimeona simba anakula mtu.
Ndani ya maji yake amemuona simba anakula mtu. Asante sana. Mwingine? Mama, na wewe twende haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndani ya maji yangu nimeona vitu mengi ya maajabu, lakini siwezi kusema mengine.
Pengine huwezi kusema.
Lakini moja mbili tatu nitaeleza.
Aha.
Nimeona sijui inaitwa chui, lakini kwa English inaitwa kama lion hivi, yenye iko na nyeusi na nini, yenye iko na nyeusi lakini kichwa saba kwa maji yangu mimi.
Ameona mfano wa simba au chui, lakini ana vichwa saba.
Na mzee mmoja ndani yake, mguu yangu imefungwa kwenye hiyo, kuna kamba yenye nimefungwa ndani yake na buruzwa kwenye hiyo kitu iko na kichwa saba.
Ameona na mzee mmoja amemfunga kamba mguuni, anamburuza kwa hiyo mnyama na vichwa saba. Si mnaelewa? Asante. Nadhani tuishi hapa, turudi kwa upande wa kina baba.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimeona wanawake wawili wa makundi.
Amewaona wanawake wawili wamekaa makundi, yaani huyu huku na huyu huku, si ndio hivyo? Aha, na wewe?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Nimeona ndani ya maji yangu, nimeona uchawi.
Umeona
Uchawi.
Uchawi, wachawi.
Wachawi wanatuvamia sisi.
Ameona wachawi wanawavamia.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Subiri, subiri kidogo, subiri kidogo. Hao wachawi walikuwa wanamvamia nani?
Hao wachawi wanatufuata sisi, yani sura zao zote kitu nyeusi imevaa.
Wanakufuata wewe na nani?
Fuata sisi.
Wewe na nani?
Sisi na familia.
Wewe na familia yenu. Ndio, pole sana. Mpe mwingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe umeona nini?
Nimemwona babu yangu ananipa mkoba.
Amemwona babu yake anampa mkoba. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Yusuf Abdurrahman Chedi.
Pole sana mwanangu. Ampe simu mwenzako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe?
Nimeona ndani ya maji yangu mtu amevaa shati ya redi, baadaye nikaona maji yangu yamebadilika akiwa machafu.
Pole sana baba, mpe maiki mwingine.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nimeona vitu, ngozi ya chui, ndani kuna mwanga mkali.
Ndio.
Ndio.
Ameona ngozi ya chui na mwanga mkali. Mwingine?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi maji yangu naona ya kama nyasi nyasi.
Umeona nini?
Nyasi nyasi kama nyasi nyasi kama.
Ameona nyasi katika maji yake, yaani nyasi zimeota kwenye maji, lakini maji yenyewe kunywa. Pole sana eh? Au nimekosea? Nyasi sio hivyo eh? Hiyo miraa, hiyo nyasi ni miraa. Naam, kaka, wewe umeona nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi kwa maji nimetizama, nimeona kuna kidudu kinatembea kama vile nyoka, inatoa ulimi jinsi nyoka inatoaka ulimi inatoa inarudisha.
Pole sana, asante. Naomba lete mikrofoni zangu. Tatizo la mashetani, unapoona katika dua yoyote nyoka, tafsiri yake wewe unasumbuliwa na jini mbaya. Sasa sio tu walioona hapa, hata watakaolala baada ya dua ya leo usiku wakaota nyoka, hawa wanaashiria kwamba wanasumbuliwa na majini wachafu. Wale wote waliota wanyama mfano wa chui, simba, paka, mbwa na wanyama wengine wa kushambulia, hawa wanaashiria wana majini wachafu waharibifu katika maisha yao. Wale wote waliona katika maji yao kuna giza, maana yake hawa wana vifungo. Na wale wote waliona baada ya giza wakaona mwanga, maana yake shida zao muda sio mrefu zitafunguka. Na wale walioona mwezi au giza, alafu baada waliona mwezi au mwanga, baadaye mwanga ukapotea, hawa wanaingia katika matatizo makubwa, wanaingia kwenye vifungo, matatizo ndiyo yameanza. Wale waliona watu katika maji yao, hiyo inaashiria wanazungukwa na mikutano mibaya, kuna watu wanawafanyia uadui. Hivyo ni vikundi vya wachawi vinawafanyia uadui. Na mfano wa hayo yote yanaashiria ubaya. Sasa naomba mnisikilize vizuri watu wa Kakuma. Kitu ambacho naona tukifanye, nataka nifanye mambo mawili. Nifanye mambo mangapi? Nataka nifanye mambo mangapi? Nataka nifanye mambo mangapi? Na naomba mambo haya mawili nikiyakamilisha, ndiyo niwe nimemaliza mkutano Kakuma, na niwe nimemaliza ratiba yangu Kakuma, iwe imeishia hapo. Jambo la kwanza tulichojifunza, wengi wana shida. Kesho tutafanya dua maalum ya kufungua mafanikio, fathul jasadi, kwa kila mwenye shida yake, na dua hii itafanyika bure hapa hapa uwanjani. Nimeweka sawasawa? Nimeweka sawasawa? Maji yako nenda nayo, kesho tutayafanyia dua ya mwisho. Njoni tumdondoshee machozi Mwenyezi Mungu hapa, ili Mwenyezi Mungu atusikilize maombi yetu. Tumeelewana vizuri?